Assalamu alaikum, karibuni tena Swahili Jiko. Leo tutaangalia jinsi ya kupika biryani. Kwa mahitaji tutachukua vibakuli viwili vya spices. Cha kwanza ni cha spices ya rojo, mdalasini vijiti vitatu, iliki tembe tano, karafuu saba, bizari kijiko kimoja kikubwa na pilipili manga kijiko kimoja kikubwa. Kisha tunaweka maji. Kibakuli cha pili ni cha spices ya wali, mdalasini vijiti vitatu, iliki tembe tano, karafuu tembe tatu, bizari kijiko kimoja kikubwa. Tunaweka maji. Tunachukua tena kibakuli kidogo, tunaweka zafarani na kuweka maji. Kisha tunaweka kando kwa muda mchache ili iroweke. Kitunguu saumu kikubwa, tangawizi, pilipili mbichi tatu, ndimu moja, tomato, kitunguu maji na viazi. Nyama ya ng'ombe iliyokatwakatwa vipande, sio vikubwa wala vidogo kama mnavyoona. Viazi tunaweka rangi kijiko kimoja na chumvi kijiko kimoja, tunavichanganya. Tunaweka viazi kwenye karai la mafuta na kuvikaanga hadi vikauke na kuiva. Natoa viazi vyangu. Na karanga vitunguu hadi viwe rangi nyekundu, na unaangalia visiungue. Natoa kidogo kwa matumizi ya baadaye. Naweka spices zenye niliweka kando kibakuli kimoja, unakoroga. Naweka dania kijiko kimoja kikubwa. Naweka kitunguu saumu kijiko kimoja iliyosagwa, tangawizi vijiko viwili iliyosagwa pia, unakoroga. Naweka pilau masala kijiko kimoja kikubwa, manjano kijiko kimoja kikubwa, chumvi vijiko viwili vikubwa, unakoroga. Tomato zilokatwakatwa unakoroga kwenye huo mchanganyiko wetu. Maziwa mala kikombe kimoja. Sasa naweka nyama, ukikoroga. Tomato paste vijiko viwili. Tunafinika kwa moto mdogo mdogo ili ichemkie. Tunaongeza maji glasi moja. Huku tumebandika sufuria, tunaweka maji, chumvi Na ile spices tulioacha kibakuli kimoja, ndimu nusu, dania zilokatwakatwa. Tunaangalia kama nyama imeiva. Iko tayari. Tunaweka pilipili mbichi na viazi. Koroga. Maji yetu yamechemka. Tunaweka mchele. Kwenye mchuzi wetu tunaongeza dania zilokatwakatwa na ya ndimu iliyobakia nusu, masala kijiko kimoja kidogo. Tunafinika na foil. Nafinika tena na mfiniko na kitu kizito ili mvuke isipate kutoka. Wali wetu upo tayari. Tunamwaga maji na kuweka kwenye sufuria yetu ya mchuzi tulofinika foil. Unausambaza sambaza. Tunaweka vitunguu tulioweka kando na rangi na zafarani. Tunaufinika sasa. Wali wetu uko tayari. Tunaukoroga ili rangi ichanganyike. Hope mtaipenda hii recipe. Msisahau kulike, share and subscribe. Karibuni tena Swahili Jiko.